Sio neno la Mungu. Neno la Mungu ni kutubu, maana yake kuacha dhambi kabisa. Kama ulikuwa unalewa, unasema kuanzia leo sitakunywa tena kabisa. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunakuambia Mungu anasema zamani zile za ujinga alijifanya kama haoni. Uliyafanya uliyoyafanya, uliyakanyaga uliyoyakanyaga, umepika pombe, watu wamekunywa pombe zako wamekufa. Ulikuwa mke wa pili, umefukuza bibi mkubwa, watoto wanahangaika. Mungu alijifanya kama haoni. Umevunja ndoa za watu huku unaimba kwaya, umeharibu watoto wa watu huku unaimba kwaya, ukafichama kwenye sadaka. Mungu anasema tangu juzi alijifanya kama haoni, lakini leo anaagiza unatakiwa kutubu. Tubu, acha dhambi kabisa, tubu, usidanganyike na ibada. Hata kesho kuna ibada. Wengine wameabudu leo, lakini wanaabudu huku wanazini, wanaabudu huku wanalewa, wanaabudu ni waganga wa kienyeji, wanaabudu huku ni washirikina, wanaabudu huku ni wachawi. Mungu anasema iko siku ya kuwahukumu walimwengu kwa haki, kwa matendo unayotenda iko hukumu ya Mungu inakuja, kwa mafaa unayofanya, hayo mambo unayofanya, iko hukumu ya Mungu inakuja. Kinachotakiwa amua kuacha dhambi na kuokoka. Usiseme kwenye dhehebu. Huu sio wakati wa kuangalia madhehebu, huu ni wakati wa kumwangalia Yesu. Angalia Yesu anasemaje, usiangalie dini inasemaje. Angalia Yesu anasemaje. Yesu anaagiza kila anayetenda dhambi anatakiwa kutubu na kuokoka. Sisi kwenye dini yetu hawakatazi, hata ukivuta sigara hawakatazi. Biblia inasema Mungu alijifanya kama haoni, leo anaagiza wote wanaolisikia neno hili waache dhambi waokoke. Usiangalie dini, usiangalie dhahabu, usikae kwenye kitubio. Kitubio ni ulaghai, maungamo ni ulaghai. Wokovu wa kweli ni kuacha dhambi kabisa na kuokoka. Usikae kwenye kitubio.